Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe, wana wa Mungu, mahali popote mlipo mnaoendelea kunifuatilia, lakini pia kwa wale ambao mnaendelea kunitazama. Langu jina naitwa Benjamin Mahega, namtukuza Mungu, lakini pia namshukuru Mungu sana kwa nafasi na kibali ambacho ameweza kunipatia katika siku hii ya leo tuweze kuzungumza mawili matatu. Nipo hapa nikasema acha tushare ujumbe huu wote kwa pamoja ili tuweze kujifunza mawili matatu. Sikiliza nikwambie mwana wa Mungu, nyakati hizi tulizonazo ni nyakati ambazo inatakiwa uwe makini sana. Nimekuwa ni mtu ambaye nikipiga kelele na kusema kwamba kuweni makini sana na mafundisho haya yanayotoka, kuweni makini sana na nyakati hizi tulizonazo, kuweni makini sana na walimu na manabii na wachungaji wenye makanisa yao, tuwe nao makini sana. Ngoja nikwambie, kizazi hiki tulichonacho ni kizazi cha miujiza. Kizazi hiki cha kwetu hiki hakitaki neno la Mungu, bali kinataka miujiza. Sasa miongoni mwa sehemu ambayo shetani anaitumia kuvuruga akili zako, miongoni mwa sehemu ambazo shetani anazitumia kukuiba wewe ufahamu wako, miongoni mwa sehemu ambazo shetani anazitumia wewe usitake kumjua Yesu, ni kukuletea miujiza ya kila aina. Ngoja nikwambie, makanisa ya leo ambayo yanafundisha habari ya ujio wa Yesu, yanafundisha habari ya injili ya kweli, yanafundisha ule ukweli, kama kitabu cha Yohana 8 na 34, tena mtaifahamu kweli nayo kweli itawaweka huru. Yaani wanafundisha ile habari ya neno la Mungu, hawatumii makorokoro yoyote, hawatumii yani vitu vyovyote hawatumii, bali wanalitaja jina la Yesu, wanamtaja Yesu mwenyewe. Hayo makanisa asilimia nyingi huwa yana watu wachache, lakini hayo makanisa asilimia nyingi sana watu huwa hawataki kuingia pale, kwa sababu asilimia nyingi huwa wanaenda kuaibika pale, kwa sababu yale mapepo ambayo wanakuwa wameyabeba kutoka kule kwa manabii, kutoka kwenye maji, kutoka kwenye mafuta, kutoka kwenye keki, yakishafika pale kwenye zile madhabahu huwa yanawaibisha sana sana sana. Kwa hiyo miongoni mwa vitu ambavyo shetani anavitumia sana sasa hivi kukamata akili ya kizazi hiki tulicho nacho ni miujiza. Sasa unapoenda kanisani, elewa ya kwamba, yani fahamu kuwa unaenda kumtafuta Yesu au unaenda kutafuta miujiza. Sasa kuna makanisa leo hii, leo tuna makanisa ya aina mbili. Kuna makanisa ya miujiza, lakini pia tuna makanisa ambayo yanamtafuta Yesu. Kwa hiyo unapotoka nyumbani unaelekea kanisani, hakikisha unaenda kanisani kumtafuta Mungu au unaenda kutafuta miujiza. Sasa sehemu ambayo shetani sasa hivi anaitumia sana ni penye miujiza. Sikiliza nikwambie, nilishasema siku moja, hakuna upako unaoonekana. Tusije tukadanganyana, hakuna kitu kinachoitwa upako. Upako unaonekana eti upako huu hapa, kama hii huu ndo upako, tuone upako huu hapa. Hakuna kitu hicho duniani wala kwenye Biblia wala Mungu hakuonyesha upako kwamba huu hapa upako unashikika kwenye mkono, yaani kama vile ni jitu fulani, hakuonyesha. Lakini tazama leo shetani ambavyo anatumia hii miujiza na kusema ni upako. Yaani leo kuna keki ya upako, eh? Leo kuna vitu gani vya upako? Yaani kumeibuka na kila aina ya miujiza. Sasa shetani ametazama akabaini kizazi hiki tulicho nacho, hiki kizazi hiki cha kwetu hiki, hauwezi ukakiteka pasipokuwa na miujiza. Kwa ni lazima uteke miujiza, na wala sio kizazi tu, mpaka watu hawa wazee hawa wa zamani na wao pia wametekwa. Wengine walikuwa wapo kwenye haki, wengine walikuwa ni walimu, wengine walikuwa wapo kwenye neno la Mungu vizuri kabisa, lakini baada ya shetani kuleta mambo ya miujiza miujiza, wakajikuta wote wamekamatwa kwenye miujiza. Sasa shetani hapo ndipo anapopatumia sana sasa hivi. Kizazi tulicho nacho hakitaki ukihubiria habari ya Injili ya ukweli, hakitaki kisikie neno la Yesu, hakitaki mafundisho, hakitaki kusoma Biblia. Na ndo maana kizazi hiki tulicho nacho kinaona ni bora kumiliki simu ya milioni 2 kuliko kumiliki Biblia ya 20,000 na yaani anaona hiyo simu imebeba kila kitu, afu Biblia hataki kununua. Hiki ndicho kizazi tulicho nacho ambacho hakitaki hata neno la Mungu, hakitaki hata kutembea hata na Biblia barabarani. Yaani leo kuona binti Binti amebeba Biblia barabarani. Yaani ukishamuona barabarani anatembea na Biblia, ameishikilia Biblia hivi, mshukuru sana Mungu. Yaani mshukuru Mungu kupitia huyo binti, mshukuru sana Mungu. Lakini hawa tulionao, hawa tulionao wanajiita warokore. I say, kukuta Biblia ni ngumu sana. Yaani akishapata simu ameshamaliza. Sikiliza nikwambie, vyote hivi tulivyo navyo, vyote hivi tunavyovitumia, vyote hivi vinapita, vinapita, lakini neno la Mungu linadumu milele na milele. Hata hiyo simu ulionayo, kuna siku nilishawahi kuzungumzaga kama mwaka mmoja katikati umepita huko. Nilisema ninyi mnaotumia Biblia za kwenye simu, leo mnaweza mkaona ni furaha, leo mnaweza lakini kuna wakati hizo Biblia hazitasomeka, alafu Biblia hizi za kawaida tunazozishika mkononi hazitapatikana. Hapo ndipo utakapolia kulitafuta neno la Mungu, hapo hautalipata kwa wakati. Kwa hiyo miongoni mwa sehemu ambazo shetani anazitumia sana kukamata akili za watu, amechungulia shetani akabaini, kizazi hiki kinapenda miujiza. Ndio maana amekuja na keki za upako. Ndio maana amekuja na kila aina ya takataka zote. Amekuja na mafuta, amekuja na maji, amekuta mara mwingine anakuambia leta tuchinje ili utajirike. Sikiliza, wote huo ni uganga, hakuna neno la Mungu. Yaani mimi nishajitoaga mwanga, ninasemaga hivi, mtu yeyote anayetumia mapokocho pokocho yoyote, matakataka yoyote, yote, yani yule ni mwanga, tena mchawi mkubwa, yani yule anaroga mpaka maisha yako. Yaani yeye anatembelea kwenye Range Rover, wewe hata baskeli hauna, bado unaambiwa utoe sadaka ya kujimaliza, unajimaliza. Bado unaambiwa utoe sadaka ya kujiteketeza, unajiteketeza. Yeye mbona hatoi sadaka za kujiteketeza na yeye ajiteketeze maisha yake, mbaki wote kwenye level moja? Yaani wewe unajiteketeza, toa sadaka ya kujimaliza, unajimaliza. Yeye mbona hajimalizi? Kwa nini asiuze gari? Kwa nini yeye anatembea na mabodyguard, wewe hata mlinzi tu hata wa kulindia hata simu yako hauna? Why? Ndio kizazi hiki tulicho nacho kimependa miujiza, kinapenda miujiza kupita maelezo yote. Sikiliza nikwambie, miujiza haitakusaidia kitu chochote, bali neno la Bwana ndio litakalokusaidia. Kumeibuka na mafundisho mtandaoni ya kila aina. Tumemwona pastor sijui anaitwa nani huyu sijui nani huyu, anasema maraya wote wenye nguo fupi njoni kwangu kanisani. Yaani sasa hivi kuna vitu vya ajabu ajabu. Anasema mchungaji anayekataza watu kuvaa nguo fulani sijui ni nini sijui wewe. Kwa hiyo unapingana sasa na maandiko. Huyu Kapora sijui Kapora sijui nani huyu Kapora huyu. Unapingana sasa na maandiko. Bwana anaposema ya kwamba mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanaume, wala mwanaume asivae mavazi ya mwanamke, kwa maana kila afanyaye jambo hilo ni machukizo mbele za Bwana Mungu wako. Inakuwaje wewe unasema kwamba eti mnaovaa vimini pamoja na vimini vyenu mje kanisa? Sijaifuatilia vizuri hiyo kilipu. Mje kanisani kwangu. Ona shetani. Shetani sasa hivi anaibua mafundisho ya ajabu ajabu, vimaneno vya kipuzi kipuzi. Yaani anapandikiza mbegu kwa wapumbavu, kwa maraya wote. Sawa, hatusemi kwamba maraya wasiokoke. Tunatamani maraya wote waokoke. Tunatamani watu wote waokoke. Lakini kwa mafundisho haya kuna namna ya kuwahubiria malaya wakaokoka, kuna namna ya kuwahubiria wazinzi wakaokoka, kuna namna ya kuwafundisha watu ambao hawajalijua neno la Mungu wakaokoka, lakini sio kwa mfumo huo na mpaka wa kutukana wachungaji kwamba eti mchungaji anayekataza mtu asivae, anayevaa mavazi fulani. Wewe, hayo sio mafundisho, huko ni kukengeuka, ni kukengeuka, haiwezekani. Hiki ndicho kizazi sasa tulicho nacho, hivi kizazi cha mafundisho, kizazi cha miujiza. Ngoja nikwambie, kanisa la leo, wanaoliua kanisa la leo, wanaoua Pentekoste ya leo sio watu waliopo nje. Yaani wanaoua kanisa la leo ni sisi ambao tupo ndani ya kanisa. Tunaoharibu hekalu la leo ni sisi ambao tupo ndani ya hekalu. Tunaoharibu mwili wa Kristo ni sisi wenyewe. Paulo anasema hamjui ya kuwa ninyi mwili wenu ni hekalu la Bwana, na mtu yeyote atakayeuharibu mwili ameliharibu hekalu.
Mtu yeyote, yani wewe ambaye upo kanisani ndo naanza kuliharibu kabla hata ya mtu ambaye yupo kule nje. Yaani mtu ambaye yupo kule nje hajataka hata kuharibu, lakini wewe ambaye tayari umeshauvaa mwili wa Kristo ambao ndo hekalu lako, tayari wewe mwenyewe ndo naanza kujiharibu. Mathayo inasema ya kwamba ninyi mmekuwa chumvi ya ulimwengu. Yaani sisi ni kielelezo, ni barua, tunasomeka. Sasa tunasomekaje sasa kama sisi wenyewe hekalu ambalo tumeuvaa mwili wa Kristo, tumekuwa kama kielelezo kwa watu wengine, bado sisi wenyewe tunajiharibu sisi wenyewe. Kanisa la leo sio kwamba wanaoliharibu ni watu ambao hawajaokoka. Kanisa la leo linaharibiwa na wachungaji, linaharibiwa na manabii, linaharibiwa na watu ambao wamepewa kipaumbele cha kuweza kusimama na kuwafundisha watu wengine na kuwahubiria watu wengine na kuwaambia habari za Yesu watu wengine. Hao ndo kielelezo cha kwanza kwa sasa hivi wanaolipotosha kanisa. Yaani ndo kielelezo cha kwanza. Lakini tukisema eti watu waliopo nje wanaliharibu kanisa, watu waliopo nje hawaliharibu kanisa. Tunaoharibu kanisa ni sisi tuliopo ndani ya kanisa. Haiwezekani una kwaya, na ndio maana sisi kanisani kwetu hatunaga kwaya, maana ni umalaya tu unaotakiwa ku. Yani haiwezekani wewe uwe ndani mchungaji, unaona waimbaji wako wanaimba, umevaa vimini, unashangilia tu, wanakata mauno, unashangilia tu, wanapiga tetemesha. Tunaitaka kule Kisukuma watu wanaotikisa makalio, tunaitaka tetemesha, wanatetemesha, na wewe upo tu mchungaji unatumbua macho, umekaa kwenye misofa unatumbua macho, wewe ni lizinzi. Maandiko yanasemaje? Yesu anasema amtazamaye mwanamke kwa kumtamani tayari ameshakwisha zini naye moyoni mwake. Yaani wewe ni lizinzi. Wewe mchungaji unayekaa kwenye madhabahu, unaona waimbaji wanabinua makalio, wanatikisa makalio, wanatetemesha, na wewe mchungaji unatumbua macho tu. Elewa wewe ni lizinzi. Vitu kama hivyo wakati mwingine tena ni vya kukemea hapo hapo madhabahuni. Yaani unapofanya vitu ambavyo ni vya kishetani, tena mpo ndani ya kanisa, ni lazima mchungaji uweze kusimama kwenye sehemu yako, uweze kukemea hivyo vitu. Yaani mchungaji umekaa kabisa unatumbua macho tu unaangalia hivi, yani watu wanatetemesha, yani hauna hata aibu. Ndio kizazi tulicho nacho hiki. Kinapenda ngono, michungaji napenda uzinzi. Pumbafu, mkiangalia makalio ndo mnaona hiyo ndo fashion ya leo. Hatuna kanisa la design hii. Hatuwezi tukakubali tukawa na kanisa ambalo linaruhusu upuzi uingie ndani ya madhabahu. Hatuwezi tukakubali tukawa na Pentekoste ambayo inaruhusu ujinga uingie madhabahuni. Hatuwezi tukaruhusu upumbavu uingie kanisani. Sasa kama upumbavu tunauruhusu unaingia kanisani, je, walioko nje wanatutazamaje? Wanatuonaje? Why? Yaani mchungaji, yani na ninyi mnaowekaga masofa kwenye madhabahu, hivi mnaelewa maana ya madhabahu kweli? Au mkishaweka tu mnatanua miguu yenu na mikoti yenu, mmekula viporo, mnaona ndo mmemaliza kabisa maisha. Mbona hamna heshima na Mungu nyie? Why, mbona mheshimu Mungu? Mnaweka masofa kwenye madhabahu, wakati hiyo madhabahu inatakiwa watu wakalie pale, wamimine machozi yao, wamlilie Mungu. Wewe unaenda kuweka sofa, unapanua na miguu yako, unaona maisha umeyamaliza sana. Eh? Sisemi msipambe madhabahu zenu, pambeni, lakini masofa kuyaweka mbele ya madhabahu, huko sio. Madhabahu inatakiwa watu wakalie pale kwenye madhabahu. Yaani wewe inatakiwa ukae pembezoni mwa madhabahu, so madhabahuni unaweka masofa. Na siku hizi imeenda mpaka kiujinga kabisa, mnaweka mpaka juice madhabahuni. Eti watu wakiwa kwenye ibada, we mchungaji unagonga juice. Pumbafu, unagonga, yani wewe unagonga ushetani kabisa wewe. Yaani watu wanaabudu, watu wanaimba, watu wanamsifu, wewe unagonga juisi madhabahuni, unagonga juisi madhabahuni. Eti unasema umeokoka, eti upako ndo upo. Why? Yaani mchungaji wenzako wanamiminika. Yaani wewe ndio unatakiwa uwe kielelezo cha mbele, wewe ndio unatakiwa uwe kipaumbele, wewe ndio unatakiwa uwe mwakilishi wa wengine.
Kwenye kusifu upo, kwenye kuabudu upo. Lakini leo machungaji ya siku hizi yanayopenda sadaka, haya machungaji ambayo ndani yake hayana hata wito, ni mradi tu kwamba yamepata sadaka, yamepata mafungu ya kumi, ya kare huko ya shibe. Kazi ni kula tu madhabahuni, kazi ni kunywa majuisi tu madhabahuni, kazi ni kunywa maji tu madhabahuni. Hivi nyie mnamhubiri Yesu, mnamhubiri mjomba wenu? Mbona hamuheshimu Mungu kupitia madhabahu? Yaani mpaka madhabahu mnazidharau. Why? Juisi kabisa, unaweka juisi madhabahuni eti mtumishi au anakunywa ili upako uje, mtumishi asisinzie. Yaani wewe hilo kanisa lenyewe wote imekengeuka, mchungaji kakengeuka, yaani wote mliopo pale kanisani wote imekengeuka. Hakuna injili hapo, ushetani mtupu. Unichukie usinichukie, potelea mbali. Yaani mimi nishasemaga kama kunichukia wa muhimu mtanichukiaga sana, mtanichukiaga sana fresh, lakini injili lazima nihubiri, ule ukweli lazima niufundishe, ile habari ya neno la Bwana lazima niseme. Paulo anamtuma Timotheo, anamwambia kuwa tayari anasema lihubiri neno, uwe tayari kwa wakati ukufaao na wakati usiokufaa, ukikemea na kuonya. Kwa lazima na mimi nionye, lazima nipo tayari kwa wakati wote kuonya, kukemea, kuhubiri, kufundisha, ili tukae kwenye mstari wa level moja. Hatuwezi tukaendesha ujinga kiasi hiki, hatuwezi tukafundisha mafundisho ya kipumbafu, hatuwezi tukaruhusu minabii na tabiri ujinga ujinga tu. Alafu ngojeni niwaambie, hizi shuhuda tunazozionaga kwenye TV hizi, hizi shuhuda tunazozionaga kwenye TV hizi, ya hizi shuhuda huwaga sio za ukweli. Tuambizane tu ukweli. Sisemi kwamba Bwana hafanyi, Bwana anafanya na watu wana shuhuda. Lakini hizi shuhuda tunazozionaga hizi za wakina Mwamposa hizi za wakina sijui nani yule wa pale huyu aliyesemaga leta, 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 leta nywele na kucha, huyu sijui kwani Musa huyu, hawa. Hizi shuhuda hazinaga ukweli wowote, huwa wamepangwa hao. Hakunaga shuhuda za design hiyo. Yaani awe nyinyi tusidanganyane nyie, tusidanganyane nyie. Msitake kutuona sisi ni marimbukeni hatujielewi. Hakunaga shuhuda za design hiyo. Piga huwa garagaza. Hakunaga shuhuda za design hiyo. Mungu hamtaki kumhubiri, mkicha mnahubiri mafuta, mkipambazuka mnahubiri ujinga ujinga tu. Yaani hakuna chochote kinachofundishwa siku hizi. Hiki ndicho kizazi tulicho nacho. Ndio watu tulionao. Tunatamani twende kwa Yesu. Kwa design hii hatuwezi. Hatuwezi kumuona Yesu kwa mafundisho haya. Hatuwezi kumuona Bwana kwa kutaka miujiza. Hatuwezi. Hatuwezi. Nazungumza hatuwezi. Jina la Yesu linajitosheleza lenyewe. Halihitaji uambatanisho wa kitu chochote. Linajitosha lenyewe, linajitosha lenyewe. Halitakiwi kuambatanishwa na kitu chochote. Watu mnakuwa mnawamwagia maji. Yaani unaingia kanisani ili ukaombewe, lakini cha ajabu unatoka kanisani umeroana kama ulikuwa unaogelea. Why? Ndio hali tulionayo hii. Mungu akubariki sana. Natamani umjue Bwana ili usitafute mafuta, bali umtafute Bwana. Natamani umjue Yesu, usitafute vitu vinavyoitwa vya upako. Sikiliza nikwambie, upako hauonekani, mwana wa Mungu. Upako sio kitu cha kubeba wewe. Sio kitu kinachoonekana kwa macho hivi. Upako sio wewe nye. Hebu tusidanganye. Upako sio kitu, yani sio kama hii unayoiona hii, sio upako huo. Sio upako. Tamani sana Bwana akufundishe ili uweze kuelewa na kusoma nyakati tulizo nazo. Langu jina naitwa Benjamin Mahega. Tunaangaza pasipo angazika. Mungu akubariki sana, akupe neema ya kuweza kutambua nyakati tulizo nazo. Amen.